Safi kabisa bana, mambo vipi? Ujambo na karibu niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Tafadhali andamana nami. William Samoei Ruto hajaweza kuchoka na tabia ya kuweza kuwahangaisha viongozi wa muungano wa Azimio, haswa wale ambao wameonyesha msimamo mkali na kuweza kukuwa na msimamo wa kuweza kusalia naye Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hata kana kwamba wapo katika muungano wa upinzani. Unanielewa? Sasa hivi kuna hii story ambayo imeweza kuchipuka kutoka upande wa Kisii, mahala ambapo maafisa zaidi ya 1000, nikisema 1000 nitakuwa nimetilia chumvi. Maafisa wengi kabisa walikuwa wamemwagwa katika uwanja wa Gusii Stadium katika afisi yake huyu Simba Arati kutaka kumtia mbaroni na kumtishia ili aweze kuingia katika serikali yake William Samoei Ruto. Juzi kati hivi tuliweza kuona William Samoei Ruto aliweza kutumia maafisa wa polisi kumkamata aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega Bwana Wycliffe Oparanya, wakaweza kumtishia Mama Charity Ngilu, yeye akaogopa akakimbia kuelekea kwa ofisi za Kenya Kwanza. Wakawatishia viongozi wengine kama vile kina Fred Matiang'i, yani kutaka kuwatishia ili waingie katika serikali ya Kenya Kwanza na kumsapoti William Samoei Ruto. Suliweza kuona mpaka Maina Njenga, lakini sasa yeye akaonyesha msimamo thabiti ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya na serikali yao, kipindi ambapo walikuwa wanakula yamini, yani kipindi ambapo walikuwa wanainua Biblia juu kutoka upande wa Kasarani, walisema kwamba wao hawataweza kutumia vyombo vya dola, nikimaanisha maafisa wa polisi, ili kuweza kuwatishia na kuwakamata viongozi wengine ambao wanakinzana ama wanatofautiana kisiasa. Bwana Simba Arati ameweza kutuelezea tukio nzima ambalo limeweza kujiri upande wa Kisii, mahala ambapo maafisa wengi waliweza kumwagwa ili kumzuia asije akaingia afisini. Karibu ni kupashe mengi tena zaidi ujumbe ambao Bwana Simba Arati ameweza kutupea na ujumbe ambao chama cha ODM wameweza kuzungumza baada ya tukio lile la William Samoei Ruto kutuma maafisa wa aina ya GSU. GSU, unajua si mtazamaji wangu, si maafisa hivi hivi. Wale ni afisa ambao wako trained kupigana, kumaanisha walikuwa wamejiandaa kwenda hizi. Jina langu jinsi ambavyo nimekufahamisha, mimi ni Mr. Eagle Ezra. Kama wewe ni mgeni hapa, cha kwanza tunakukaribisha. Cha pili, kile ambacho nakuomba, chukua sekunde moja mbili uweze kupiga subscription, alafu bonyeze kengele. Na cha tatu nakuomba ulike video. Cha nne nakuomba uweze kuisambaza, yani uweze kushare, watu wengi waweze kupata tukio ambalo limeweza kujiri kutoka upande wa Kisii County. Unanielewa? Kipindi ambapo natusemeza, tuambie kama uko ndani ya Kisii County, tuambie ni nini ambacho kinaendelea kutoka upande ule. Ni unasikia kwamba maafisa hawa wanatembea usiku, wanataka kumkamata Simba Arati. Anyway, mtazamaji, kuna tukio ambalo nimekuelezea jinsi ambavyo unaona hizo picha ni moja kwa moja kutoka afisi yake Gavana Simba Arati, mahala ambapo information imeweza kufichuliwa kwa undani na Simba Arati, kitu ambacho serikali ya Bwana William Samoei Ruto inataka. Before we go far, unaelewa kwamba Simba Arati ameonyesha msimamo mkali tangia alipokuwa tunamhitaji diwani, tangia alipokuwa diwani upande wa Nairobi. Unajua alianziaga kama MCA councillor, kisha akakuja mbunge, kisha akakuja gavana wa Kisii. Unanielewa? Unaona tangia alipokuwa diwani upande wa Nairobi mpaka amekuwa gavana, ni mtu ambaye ameonyesha msimamo thabiti ndani ya serikali. Hivyo sasa huyu, yani ndani ya Raila Odinga. Hivyo sasa Bwana William Samoei Ruto anataka kumtishia angalau atoke kutoka mrengo wa Azimio aelekee Kenya Kwanza. Unajua kama hujui, Simba Arati aliweza kuchaguliwa kama deputy chairperson wa chama cha ODM Kenya nzima. Unanielewa? Na mtu kuja kuchaguliwa kama deputy chairperson ishara kwamba huyu mtu ameonyesha msimamo ambao unahitajika ndani ya muungano wa Azimio pamoja na chama cha ODM. Na ndio maana William Samoei Ruto anamuwinda kwa sababu kutoka Kisii Bwana Simba Arati ndiye kusema. Katika habari ambazo zimeweza kutolewa na chama cha ODM zinasema hivi: This morning on Monday, the governor of Kisii County, His Excellency Simba Arati, encountered a contingent of armed officers from the General Service Unit of the Kenya Police outside his office. Their intention was to block him from entering his office and perhaps trigger anger from members of the public over the mistreatment and harassment of their leader. Unaona, yani unasikia jinsi ambavyo Azimio wameweza kutuelezea hawa watu walikuwa na intention wazue vurugu kisha waweze kumkamata Simba Arati, kwa sababu niliweza kusikia Simba Arati akisema kwamba inaonekana kwamba hawa watu waliweza kuambiwa endelea kupiga kambi katika afisi yake, tutafute idhini kutoka mahakamani, kisingizio kutoka mahakamani, tuwatumie ili muweze kumkamata, yani muweze kumkamata Simba Arati pamoja na wafanyakazi wake. Lakini inaonekana kwamba koti ikashindwa kutoa maamuzi, wale maafisa wakaendelea kukaa kule. Lakini inaonekana kwamba intention yao maafisa, jinsi ambavyo umeweza kusikia Azimio wakisema, ilikuwa ni kumharass Simba Arati, watu wakasirike. Kipindi ambapo watu wataanza kukasirika, maybe wengine waanze kuchoma matiles hapa na pale, alafu wamkamate Simba. Hicho ni chama cha ODM wameweza kusema. The governor walked in calmly, greeted them and entered his office. This kind of harassment of leaders and the habitual misuse of police to settle political scores should be condemned in the strongest terms possible. Governor Arati, just like other governors, should be respected and left to run the affairs of his county to prosperity. The GSU officers are said to have chased away young men and women who are going through their lessons on economic empowerment and training aimed at equipping young, young graduates with skills and knowledge of business and technology. The training is conducted at the Gusii Stadium and has been benefited thousands of young people from the county. GSU personnel should be used to restore peace in bandit-prone areas and not used to intimidate, harass, and coerce leaders in submission. If there are any queries or questionable activities involving the governor warranting investigation, we urge the Kenya Kwanza administration to use the appropriate channels of investigation, that is DCI or EACC, and not deploying lorry loads of GSU personnel to cause fear among the residents of Kisii town. Hiyo ni taarifa ambayo imeweza kutoka katika chama cha ODM. Wanasema kwamba maafisa wa polisi si watu ambao sasa hivi wanatumiwa kuweza kuintimidate na kuweza kuwatishia viongozi wengine. Maafisa hawa wa GSU wanafaa kutumika kuchunga mahala ambapo maybe kuna bandits kama Baringo, kuweza kuchunga mahala ambapo kama Garissa, mahala ambapo sasa hivi Al-Shabaab wameweza kukita kambi. Kama siku ya leo Jumatatu, maafisa wa GSU wawili waliuawa kipindi ambapo walikuwa wanasindikiza mitihani ya KPSEA pamoja na KCPE kwa wanafunzi wa Garissa kuweza kufanya. Gari lao lilikanyaga grenade. Maafisa hawa ndio wanafaa kutumwa Garissa kwenda kuchunga hawa Al-Shabaab wasije wakatega vilipuzi kama hizi, lakini badala yake wamewatuma Kisii zaidi ya maafisa 1000 wanakita kambi katika afisi ya Simba Arati. Nanielewa? Azimio wameweza kuambia kwamba kama kuna jambo ambalo mnaona kwamba haliendi vizuri, fanya hivi, tumia DCI ama EACC kumchunguza na kuweza kumpata na makosa. Unajua kitu hichi kinanikumbusha nani? Nakumbuka mnamo mwezi wa 7 hapo hivyo mwezi wa 8, yule gavana wa kaunti ya Kericho Bwana Eric Mutai, kipindi ambapo maneno yaliweza kutokea kwamba kuna zile hela ambazo ziliweza kuchangishwa kwa wale manusura pamoja na familia ambazo wapendwa wao waliweza kuaga upande wa Londiani waweze kugawiwa zile hela, lakini gavana pamoja na watu wenzake wakakula zile hela. Mbona yeye hakukamatwa? Mbona hakutumiwa GSU? Lakini akaweza kuitwa DCI akahojiwa. Hatujui mahala ambapo kesi hiyo iliweza kuelekea, ama ni kutokana kwamba yeye anatoka ndani ya serikali, mtazamaji wangu. Sasa ndio maana baba anasema kwamba kama kuna kitu ambacho Simba aliweza kufanya kibaya, bila shaka Simba anafaa respect kama wabunge, magavana wengine. Kama kuna kitu kibaya, wacha afanyiwe nini? Wacha achukuliwe mkono wa sheria, kama ni DCI kuweza kumchunguza, kama ni watu wa EACC kuweza kumchunguza, bila shaka waweze kumchunguza. Simba Arati kipindi ambapo aliweza kuzungumza, mtazamaji wetu, alikuwa na ujumbe huu muhimu kuelekea kwa utawala wa Bwana Ruto ambao waliweza kumhangaisha na kuweza kutuma malori ya maafisa wa GSU katika afisi yake. Je, Simba Arati alikuwa anakisema kipi hichi?
Kwanza nataka niseme kwamba ni masikitiko makubwa sana, masikitiko makubwa kwa sababu mimi asubuhi nimeambiwa kwamba gavana usiende kwa ofisi, gavana usiende kwa ofisi. Askari wa GSU wamewekwa, na wako wamewekwa tu kwamba walikuwa wamelinda kila mlango ya stadium. Lakini mimi kama kiongozi, mimi ndio gavana wa jimbo hili, hakuna makosa yote, na hata kama ni uchunguzi, uchunguzi unafanyika na DCI ama EACC kivyovyote vile. Kwa hivyo ningetarajia nione watu wa EACC ama mtu yoyote. Habari nilizozipata jana ni kwamba watu hawa walikuwa wanataka kwenda kotini wapate oda za kuja kwangu nyumbani kufanya msako, na msako ambao mimi sijui ni wa nini, lakini niliamua kwamba nije niangalie kama ofisi yangu imefungwa. Kwa hivyo nilipoingia nilipata askari wamepangwa kutoka kule mwisho mpaka huku. Nikiangalia kule chini pa kuingilia, askari wako na bunduki na wote kila mtu amewaona. Nilishuka kwa gari kuwasalimia kule, nikauliza mkubwa wenu yuko wapi, ni kwa nini mko hapa? Hawakunielezea mpaka mkubwa wao alipokuja. Nilipoongea na wao nauliza wanafanya nini hapa katika stadium, wananiambia hapana, sisi tulikuwa tunapumzika. Nauliza mtawezaje pumzika na mlikuwa mmetake positions kwa kila mlango wa ofisi yangu, kwa sababu unajua hapa ni pakubwa. Mwishowe tumekubaliana kwamba nimesikia kwamba walikuwa wanangojea orders kutoka kule kotini. Na imagine walikuwa na uhakika kwamba watapata orders ya kuja kwa ofisi zangu vile vile kule nyumbani. Na niliwauliza jana, tafadhali kama mtapata order ya kuja kwangu mje mchana, kwa sababu mimi ninaishi kule kijijini, msije kuua watu wangu. Ile rumour ambayo pia naipata ni kwamba watu wako na machungu, yani they want to revenge. Nashindwa, mna revenge nini? Kura ziliisha, ndugu zangu. Ni nani hako na kitu moyoni? Hili ambalo nimelifanya mbaya, si DCI wapo, EACC ipo. Kwa nini mtumie jeshi kuja kwa ofisi zangu? Kwa hivyo mimi nadhania ile, mimi vile ninavyofikiria, walikuwa nadhania kwamba wakija watu wataanza fujo, ndiposa watu wakianza fujo watu wapigwe risasi. Hiyo ndio nia yao, kwa sababu askari wamekuwa ni wengi.
Hapo juzi tuliona, hivi majuzi tuliona msako ulifanyika katika mojawapo ya ofisi za wanabodaboda kaunti ya Kisii ikafungwa. Tuliona maafisa wa DCI kule, kamanda wa polisi kaunti ya Kisii.
Anyway, mtazamaji wangu, mengi kwenda mbele hayana ujumbe mzuri, kwa sababu ushapata ujumbe ambao ulikuwa na uzito kwamba maafisa walikuwa wamepangwa kila mlango, Simba Arati asije akaingia. Ameuliza kama ni kosa, bila shaka watu wanaenda kotini ama wanaenda kwa DCI, EACC wanawachunguza. Alafu kuna penye ambapo niliweza kusikia akizungumza kwenye redio fulani akisema kwamba amesikia kuna fununu kwamba kuna wabunge ama MCAs kutoka Kisii County kila mmoja anahongwa 500,000 ili kuweza kumuimpeach. Yaani serikali inataka kutumia kila mbinu wahonge MCAs Kisii County ili kuimpeach Simba Arati. Je, wazo lako mtazamaji ni lipi? Sitaki tukule mengi tena zaidi kipindi ambapo nimekuelezea kila kitu. Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Je, umeweza kulipokeaje hili swala mahala ambapo GSU malori wameweza kutumwa kwake Simba Arati? Na umesikia Simba Arati anasema eti kwamba alipoweza kuuliza mkubwa wao mnafanya nini hapa, akawaambia kwamba yani akamwambia kwamba wamepoa. Sasa mnapoaje kwa lango la governor? Kwa lango la governor. Sema nasi na rejea na mingi zaidi. Langu jina Mr. Eagle Ezra, usicheze mbali.